Mwanahasbilioni Kajala, namzungumzia mrembo Frida wa Masanja. Kajala amemshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kuendelea kumpa amani, lakini pia pili kwa kuendelea kumpa afya, na tatu kwa kuendelea kumuingiza kwenye ulimwengu mwingine wa maisha baada ya kujitoa kwenye ulimwengu wa maisha ya Konde Boy, kwenye ulimwengu wa maisha ya mahusiano na Konde Boy. Kama unakumbuka niliwainform juu ya nani alimwacha mwenzake. Nadhani unajua eh? Sasa hapa Kajala anachokizungumza ndio kitu ambacho kimenifanya mimi niweze kusogezea pia hii story. Nikwambie tu kaa hapo tuka subscribe kwenye YouTube channel yetu HBTV kwanza, halafu twende tukaisikiliza hii story. Tufanye hivi halafu tuingie kwenye story kamili. Bonyeza alama kikengele ambacho kimeandikwa subscribe kwa maandishi mekundu ama meusi kwenye simu yako, inategemea unatumia kifaa gani. Halafu bonyeza alama kikengele baada ya kusubscribe, then twende tukaisikilize hii story.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kajala kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii ila Instagram ameshare hii, nami pia nikaipokea. Ameshare kutumia akaunti yake hiyo hiyo pia ya Instagram ujumbe maalum wa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kumpa maisha mema marefu ambayo tayari anayo, maybe marefu yajayo tena, lakini zaidi kwa kuendelea kupewa amani na Mwenyezi Mungu ambayo sasa hivi yuko nayo. Ameandika jumbe hii hapa ambayo mimi nalazimika kuisoma kwa ajili yako ili pia mwana has_billion uweze kuwa sehemu ya wale pia ambao watakuwa wamekutana nayo na kuifahamu pia kupitia hii posti ambayo Kajala ameamua kushare pamoja na sisi. Kwanza ameposti picha ambayo ameshikilia kidayari hivi, lakini pembezoni zinaonekana picha ambazo tunaziona mara nyingi kwenye jengo ama majengo ya kuabudia. Wengine wanapenda kuita nyumba za Mungu. Baadaye Kajala kaisindikiza na ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi kwa kutaja kifungu kwanza cha Biblia ambacho ni MT. Sasa hapa kwa Wakristo ni rahisi kuelewa, lakini pia kwa Waislamu inawezekana ikawa rahisi kuelewa, lakini pia kwa wale ambao labda wao sio wafuatiliaji kabisa, sio mbaya tukajumuika. Ameandika MT ambayo inaweza ikawa ni Mathayo, inaweza ikawa vinginevyo. MT 5 kama ni Mathayo basi ni Mathayo sura ya 5 mstari wa 38 hadi 48. Kajala akasema, neno kuu zaidi ambalo nahitaji niwaambie ni upendo, na Mwenyezi Mungu kanipa upendo. Lakini pia ningetamani niwatakie Dominika njema. Ningetamani niwatakie Dominika njema. Kajala akaendelea kusema ya kwamba jamani, I wanna date my own sign. See if we act the same and if we last. Ndugu zanguni, ninatamani niingie kwenye ulimwengu wa mahusiano na mtu aliye sawa na mimi, which means maybe waliopita akiwemo Konde huenda walikuwa sio sawa na yeye. Akasema, angalia kama unahisi tunaweza tukamatch, then we can do the same. Na mimi kazi yangu kwa sababu ni kuendelea kuwasogeza na kuwaweka karibia na kila update, na hii ni update, basi nikasema ni kuinform yale ambayo yanaendelea kwenye ulimwengu wa maisha ya Kajala, uweze kuwa sehemu ya wana has_billion ambao pia wanatambua vile vinavyoendelea. Lakini je, mwana has_billion, vipi kwenye mahusiano yaliyopita kati ya Kajala na Konde Boy, wewe ulikuwa unayachukuliaje? Niambie kwa njia ya comment. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kikengele baada ya kusubscribe kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe. Uendelee kuzipokea stori nyingi kadri iwezekanavyo ambazo tutakuwa tumezipokea hapa HBTV. Mimi naitwa has_billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,